Karibisha sana katika siku hii ya leo. Tutakuwa na vipindi vizuri, vipindi moto moto, hivyo msikose. Na shule ya Sabato, tuna shule ya Sabato nzuri sana kwa siku hii ya leo. Unajua shule ya Sabato ya hospitali, karibu utaiona. Lakini pia si hivyo tu, tuna vipindi vya mchana vizuri kabisa, ikiwa tuna vipindi vya watafuta njia, tuna vipindi vya wavumbuzi, lakini pia na vijana wakubwa wamo. Je, swali hili, kipindi moto kabisa. Unajua rangi ya mke wako? Unajua mwanamke wako anapenda nini? Unajua mumeo anapenda chakula gani? Mchana kila kitu kipo.
Hekima, umoja na amani, hizi ni ngao zetu, Afrika na watu wake. Ibariki Afrika, ibariki Afrika, tubariki watoto wa Afrika. Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja wake kwa waume na watoto. Mungu ibariki Tanzania na watu wake, ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania.
Mbili, tatu.
Nyumbani.
Sisi wavumbuzi twafunza daima tuwe waaminifu na kweli kama Yesu siku zote. Sisi wavumbuzi.
Wimbo wa watafuta njia. Watafuta njia shujaa. Moja, mbili, tatu.
Watafuta njia shujaa, watumishi wa Mungu na tuwaaminifu, wawe kweli na safi, ujumbe kwa ulimwengu, kweli uweka huru. Yesu Mfalme Mwokozi arudi kwako nami.
Ningali nina nguvu. Mtakatifu Bwana wetu. Mtakatifu Bwana wetu. Na hakuna mwingine
Nzuri tukio la watafuta njia wakiadhimisha miaka 73 toka kuanzishwa kwa chama hiki. Na tukio hili sisi tumeamua kulifanya na kanisa la Kibamba Kati, yani makanisa mawili ndani ya mtaa wetu wa Kibamba. Kwa hiyo tulikuwa na Kibamba Kati na Kibamba SDA. Tumejiunganisha katika viwanja vya Kibamba Kati kwa ajili ya kuadhimisha siku ya leo. Kwa kweli wengi wamebarikiwa, watoto wamefurahi. Tulianza na maandamano, tumekuja hadi kanisani, tukaanza program za shule ya Sabato na mambo yakaenda vizuri. Lakini pia wenzetu wa kanisa kwenye mtaa wetu wameamua kuadhimisha siku hii wakiwa na wenzao kule Kukundini Ondogo pamoja na kanisa la Kiluvya. Hakika tunamshukuru Mungu, tumekuwa na siku nzuri sana na tunatumai kwamba Mungu atatupatia tena wakati mwingine kuweza kuona miaka 74 ya siku ya watafuta njia ulimwenguni kote, na mwaka huu ikiwa na kauli mbiu inayosema Go with Jesus, nenda na Yesu. Hakika tumeamua kwenda na Yesu.
Leo nina furaha kuhudhuria katika siku hii maalum ya Pathfinder ambapo tunatimiza miaka 73 katika kanisa letu, na naamini kwamba hii ni kwa ulimwengu mzima. Kwa hiyo ni siku ambayo nimefurahi sana kujumuika kama katibu, lakini pia kwa wote ambao wameweza kuhudhuria katika ibada ya siku ya leo, hasa kwa kujumuika na vijana wenzangu na kuona jinsi ambavyo watoto wanafanya shughuli mbalimbali katika idara yao wakiongozwa na walimu wa vijana. Na siku ya leo tumekuja hapa Kibamba Kati ambapo tukio hili lilifanyika katika sehemu hii. Na baadhi ya mambo ambayo tumeweza kufurahishwa nayo ni kuwepo kwa kwaya mbalimbali ikiwemo Samaritan, ikiwemo kwaya ya vijana Kibamba Mama, kwaya ya vijana kanisa la Kibamba Kati. Kwa hiyo ni tukio ambalo kwa mimi binafsi naweza nikalikumbuka kwa sababu mnapokuwa mmetengeneza makanisa mbalimbali yamegawanyika na bado mkapata muda wa kukutana pamoja na viongozi wa makanisa haya, inakuwa ni jambo ambalo inaonekana kwamba tuna ushirikiano wa kutosha. Kwa hiyo ni wito wangu, tunaposema tunakwenda na Yesu, tufanye kazi kwa bidii.
Na siku hii ya leo tumejihudhurisha pamoja na wenzetu Kibamba Kati ambao ni mtaa mmoja kwa ajili ya kupeana joto na motisha katika mafunzo haya ya watafuta njia. Vilevile imekuwa ni motisha kubwa hata tulipokuwa katika maandamano asubuhi, watu wengi walikuwa wakivutiwa na jinsi vijana hawa wadogo wanavyoweza kutembea kikakamavu na kufanya programu nzuri kabisa ambazo zilikuwa ni furaha katika macho yao. Vilevile hata tulipokuwa kanisani pia tulishuhudia vijana wetu kwa namna tulivyoweza kuandaa wakitoa mahubiri vizuri, na Mungu alitukuzwa kupitia mahubiri yao, nyimbo pia tulishiriki pamoja. Kwa hiyo wote kwa pamoja tulifurahishwa na programu za siku hii ya leo ya kutimiza miaka 73 ya watafuta njia ulimwenguni kote.
Siku ya watafuta njia ulimwenguni tunajibu nitakwenda na Yesu. Na furahi sana kwa siku hii ya leo nikiwa kama mkurugenzi mwenyeji wa kanisa hili. Nashukuru Mungu tumepata wageni kutoka kanisa mama, Kibamba Mama, na wametubariki sana kiukweli.
Ninamshukuru Mungu wa mbinguni kwa siku ya leo, ametutendea miujiza mikubwa hasa upande wa vijana. Leo ilikuwa ni siku ya vijana ulimwenguni, na vijana wa kanisa la Kibamba Kati pamoja na kanisa mama wamejumuika pamoja kanisani kwetu Kibamba Kati. Wamekuwa na programu nzuri tangu asubuhi, wametuonyesha mambo makubwa mazuri ambayo vijana wetu wamejiandaa kwa ajili ya kutuonyesha na kuhamasisha vijana wenzio kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo ninawapongeza sana vijana wetu ambao wamekuwa na programu hiyo na kushiriki huduma ya leo. Mungu awasaidie na Mungu awatie nguvu katika kazi nzuri ambao wamechagua kumtumikia Mungu katika maisha yao ya ujana.